Rashaad Islamic Group iliyopo barabara 17 Tanga inaendelea kuwaletea mfululizo wa darsa za tafsiri ya Quran iliyofasiriwa na Al-Allama Al-Sheikh Muhammad ibn Sheikh Suleiman Mbwana, mudir wa taasisi ya Rashaad. Karibuni tusikilize tafsiri na maelezo ya Suratul Waqi'a.
Suratul Waqi'a Makia. Hii ni Suratul Waqi'a imeshuka Maka. Wa ayatuha 96, aya zake ni 96. Kwanza kabla ya kuianza sura hii tuangalie hadithi iliyopokewa inayonasibu sura hii. Rawal Hafidh Ibn Asakira, amepokea Hafidh Ibn Asakira fi tarjamat Abdullah bin Mas'ud, katika tarjama ya Abdullah bin Mas'ud bisanadihi an Abi Dhabia, kwa upokezi wake uliopitia kwa Abi Dhabia asema qala maridha Abdullah, aliugua huyo Abdullah bin Mas'ud, maradhahu alladhi tufiya fihi, maradhi yake ambayo alifishwa katika maradhi hayo. Faadahu Uthman bin Affan, akaenda kumtazama, yani kumwamkia Uthman bin Affan, enda kumwamkia mwenzake Abdullah bin Mas'ud. Faqala Uthman bin Affan akamwambia Abdullah bin Mas'ud, ma tashtaki, waugua nini, una matatizo gani? Qala dhunubi, mimi naugua madhambi yangu. Qala fama tashtahi, sasa watamani nini? Qala rahmata rabbi, mimi natamani nipate rehma za Mola wangu tu. Qala ala amuruka laka bitabibin, basi sikuamrishi labda nipate mganga aje akutibu katika maradhi yako haya, pengine nikatafute mganga hivi, daktari. Qala at-tabibu amradhani, asema huyo tabibu ndiye aliyenipa maradhi haya, ndiye aliyeniugusa, kwa hiyo sina haja ya tabibu tena. Huyo tabibu ndiye aliyenipa maradhi haya, ambaye ni Mungu manake. Qala ala amuruka laka bi'atai, sasa sikuamrishi wewe nikuletee chochote, labda pesa zitakazoweza kusaidia pengine hivi na hivi. Qala la hajata li fihi, mimi sina haja na pesa zozote. Qala yakunu libanatika min ba'dika, zitakuwa hizo hela ni utapata binti zako baada ya kuondoka wewe pia, na wewe najua una binti wengi wewe. Qala atakhsha ala banati alfaqra, yala hivi bwana wewe Uthmani waogopa juu ya mabinti zangu kuja kuwa mafakiri? Inni amartu banati, mimi nimewaamrisha mabinti zangu, yaqra'na kulla lailatin suratal waqi'a, wasome kila usiku suratul waqi'a. Wa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na mimi Abdallah huyo asema nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man qaraa suratal waqi'a, yote anasoma suratul waqi'a kulla lailatin, kila usiku, lam tusibhu faqatun abada, haumpati yeye ufakiri tena maisha. Kwa hiyo hiyo ndio moja katika khasa miongoni mwa khawasi za suratul waqi'a. Mtu anayesoma kila usiku basi hapatwi na ufakiri. Na baadhi ya ulama wamejaribu hasa hili sura hii na ikaonyesha matokeo yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha waqa'atil waqi'a, pindi kitakapotuka kiyama. Laysa liwaqa'atiha kadhiba, haikuwa kwa kule kutoka kwake kadhiba, urongo. Hapana kusema urongo, hapana kufanya urongo, au hakuna nafsi yenye kusema urongo. Hii kadhiba inaweza kuwa ni masdari, kwa hiyo itakuwa hapana kusema urongo, kama vile kalafia, kama vile neno afya, afya au aqiba, wal aqibatu lilmuttaqin, au iwe ni sifa ya wasfu mausufu mahdhuf, kwamba laisa liwaqatiha nafsun kadhiba, hapana Kwa kutoka kwa kiyama nafsi yoyote kadhiba itakuwa sasa kadhiba ni natu ambayo manuti yake ni mahdhufu, imeondolewa. Khafilatun, tena kiyama ni chenye kuwapeleka chini watu wengine, rafia, na ni chenye kuwarufaisha daraja watu wengine. Khafilatun, chenye kuwapeleka chini maana yake watu wengine, rafia, na ni chenye kuwaondolea juu watu wengine. Idha rujjatil ardu rajja, kumbuka pindi itakapotingishwa ardhi kutingishwa. Wabusatil jibalu bassa, na yakachana chanwa majabali kuchana chanwa. Fakanat, yakawa majabali habaan mumbatha, ni kama vile vumbi lile lenye kutawanyika bana tu. Wakuntum, na mkawa nyinyi, amtakuwa manake nyinyi watu nyote nyinyi siku hiyo, azwajan thalatha, mtakuwa ni makundi matatu.